Mwanzo wa tabia ya dhambi na madhara yake. Mungu aliumba dunia ikiwa nzuri na akaweka kile kitu alichokibuni. Bustani ya Edeni kilikuwa nzuri, kimejaa utukufu mwingi.
Mm.
Bustani inapoitwa ya Edeni sio bustani unazozifikiria, maana ni bustani iliyotengenezwa na Mungu mwenyewe, na hii ilikuwa imejaa utukufu mwingi, na aliyemweka alikuwa hana dhambi.
Mm.
Akamwagiza mambo ambayo yalihitaji utii tu. Anasema, Adam, nimekuweka katika bustani ya Edeni uilime na kuitunza, lakini mti huu wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku kila hakika utakufa.
Mm.
Sasa huo ndio ujumbe alioachiwa Adam. Sasa natamani tuangalie vyanzo vya tabia hizi, vyanzo vile vyanzo, ili uweze kuepuka. Tabia namba moja inayosababisha watu waweze kutembea katika tabia za dhambi ili waingie kwenye shida, moja ni kiburi cha uzima. Kiburi, kiburi, ndugu zangu, kiburi ni roho ya Lucifer. Ukisikia mtu anasema nita, nita, nime, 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 hana nafasi ya kumpa utukufu Mungu. Kiburi ni kutanguliza maangamivu. Hiyo ni roho ya Lucifer. Kiburi ni vyanzo vingi sana vya matatizo kwenye familia, kwenye nyumba ya Mungu, hata kwenye taifa. Taifa linateseka kwa watu wenye viburi wasiomtaka kumcha Mungu. Familia inateseka kwa sababu kuna mtu mmoja ana kiburi. Alafu jamii hiyo ambayo umeizunguka, ndugu zako wanateseka wakisikia habari zako. Leo hiki umefanya, leo kile umefanya, leo hawana raha. Yaani siku zikienda wanaulizia kwa mbali ya kwamba huyu mtu je, bado yuko kwenye usalama au ameshaharibikiwa. Unapoona kwamba wewe unatakiwa ufanye matendo mema, lakini kwa maksudi unafanya machukizo, Mungu anakasirika. Hicho ni kiburi. Kiburi cha uzima kinajua mema, lakini hakifanyi mema, kinafanya mabaya. Kiburi ndicho ambacho ni chanzo cha matatizo yote. Unapoona mtu hataki kumwamini Kristo, wala si kwa sababu hapendi, ni roho ya kiburi.
Mm.
Unapoona mtu anafundishwa vizuri kwenye nyumba ya Mungu alafu hafanyi kile alichoambiwa, ni kiburi. Kukataa kumtolea Mungu, kukataa kutoa maisha yako, kukataa vitu vingi sana. Mungu anachukizwa na roho ya kiburi, na Lucifer alimtupa chini kwa sababu ya kiburi. Na Biblia iko wazi inasema, nitawaangamiza wote wenye kiburi, hawatanyanyuka. Ndio maana kina Petro na wengine wakasema ya kwamba basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Bwana wakweze kwa wakati wake, kwa sababu walikuwa wanapingana na roho hii.
Mm.
Sasa chanzo cha matatizo mengi ni kiburi. Ndio maana Paulo anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu.
Mm. Amen.
Lakini tunaona jinsi ambavyo Yeremia anavyozungumza juu ya Yuda wanavyofanya.
Mm.
Hebu nisomee ile Yeremia huko anasoma. Yeah.
13:27. Nimeona machukizo yako, naam, uzinifu wako.
Anapozungumza uzinifu hapa anazungumza juu ya ibada ya miungu.
Amen.
Yuda walianza kuabudu miungu kipindi cha Yeremia. Wanaabudu mabahari, wanaabudu maashera, visanamu sanamu. Ukifanya ibada kinyume na Mungu wa Israeli, manake umezini na hao miungu.
Mm.
Ndio maana aliwaonya sana. Kiburi kinatanguliza maangamivu. Watu wengi wamedondoka sana kwa sababu ya kiburi. Huwezi kuonya familia, familia imedondoka, haina msaada tena.
Mm.
Kiburi kinaleta shida kwenye familia.
Amen.
Kama ni mama na kiburi, hiyo familia haiwezi kutulia. Hakuna mtu anayetaka kukaa kwenye nyumba umekutana na mama mwenye kiburi mno.
Mm.
Mnapoingia asalimii, macho yake yamejaa jeuri na kiburi. Hiyo nyumba sio kukaa, watu wanakimbia.
Mm. Hata wageni hawawezi kukaa.
Hawezi kukaa. Lakini hata hivyo huwezi ukaishi nyumba ambayo baba ni jeuri, kiburi hataki kusikia, ana majibu ya jeuri au ajibu.
Mm. Mm.
Unajua kiburi kina mambo mengi.
Amen.
Watu wengi walikuwa wafanikiwe zaidi ya walipo hapo, lakini kinachoonekana kwao kinaletwa kinachofanya wasifanikiwe ni roho ya kujiinua na kujikweza.
Mm.
Unajua kiburi ni majivuno yasiyo na sababu yote.
Mm. Amen.
Lakini jambo la pili, chanzo cha matatizo yote ni kutokuwa makini na nani anakuwa rafiki yako. Kampa ni kutokuwa makini. Unajua Biblia, Paulo anasema usidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Kwa hiyo marafiki wabaya wamechangia sana Kukuleta matatizo kwenye mifumo na tabia yako na mipango uliokuwa nayo.
Mm.
Msomi mzuri, ulimaliza chuo ukiwa na mpango, baada hapo utafanya kile na kile, hakuna hata kimoja kinaendelea, ndio kwanza unatumbukia kwenye shimo kwa sababu ya matatizo ya dhambi yameshaingia. Unajua dhambi haijali shule, haijali una hela, haijali una, ukitamani kuitumia itakushughulikia. Unaleta matatizo kwa sababu una marafiki wabaya wanakufundisha vibaya. Chagua marafiki wazuri, wacha Mungu waliotulia, wakuoneshe njia. Sasa unatakiwa kuwa makini na nani anakuwa rafiki yako. Usijichanganye, uwe makini.
Amen.
Rafiki anaweza akabadilisha mfumo wako mzima na mawazo yako. Kwa hiyo lazima uchague rafiki mwenye tija. Usijibebee kila rafiki unayemuona. Angalia tabia na maisha yake yakoje. Kama akiwa ni mtu wa maendeleo, na utakuwa mtu wa maendeleo. Akiwa ni mtu msengenyaji na msemaji, utakuwa msengenyaji hivyo hivyo. Akiwa ni mtu mwenye mitazamo ya shule, utafanya shule. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kijambo la tatu, kuwa mtafiti kwa mambo ya watu wengine. Hiki ni chanzo cha matatizo. Unatafuta tafuta habari za wengine. Lakini pia tabia nyingi za dhambi zinazoleta madhara yake ni kutokuwa kwenye maadili, kuondokana na tabia maadili.
Ah.
Unajua mwanadamu ameumbwa kama au anatakiwa kuwa mwadilifu.
Mm.
Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Timotheo, tabia dhambi inakuja kwa kuondokana na maadili.